Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 10 mwezi huu wa kwanza katika mwaka wa Bwana 2024. Nipende kukukaribisha ndugu yangu mpendwa ambaye unasikiliza kipindi hiki na kufanya matafakari mafupi ya neno la Mungu kila itwapo leo. Katika siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo machache ambayo Mungu ametupatia ruksa hii kwa kusimama mbele ya madhabahu ya Mungu, jinsi ya kupata uhuru wa kweli, jinsi ya kupata uhuru wa kweli. Tuombe. Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako tele katikati ya maisha yetu. Tunaomba Bwana ukawe pamoja nasi katika tafakari hii ya asubuhi, uweza na baraka zako zikapate kuonekana katikati yetu, hasa tunapopata nafasi hii, ukawe pamoja nasi na ukatuongoze sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Katika siku ya leo tunasimama katika neno ama wazo kuu lisemalo jinsi ya kupata uhuru wa kweli. Jinsi ya kupata uhuru wa kweli. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 aya ile ya 36. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 mstari ule wa 36, nao unasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu alimo ndani yenu. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Leo katika maisha yetu, wengi katika ulimwengu huu huwa tunapenda kuzungumza sana kuhusu usawa na uhuru ambao mara nyingi tumekuwa tukiusema katika vyanzo mbalimbali vya kijamii na kujikomboa wenyewe kama tunavyoweza kujikomboa. Katika sehemu nyingi za ulimwengu watu wanatamani kuwa huru kutokana na ukandamizaji ambao unaonekana katika maisha ya mwanadamu, kutokana na ubaguzi ambao unaonekana katika maisha ya ubinadamu, lakini kutokana pia na umaskini ambao unaonekana katika maisha ya mwanadamu. Na wengine udai haki ya kuwa na uhuru kwa kusema uhuru wa kuchagua, uhuru wa kujiamulia, uhuru ambao watu huwa wanautafuta katika maisha yao ya kila siku. Lakini hata hivyo tunatafuta pia uhuru hata wa kimakabila, tunatafuta uhuru wa rangi, na mara nyingine tumekuwa tukizipambania kwa namna mbalimbali katika jamii zetu. Lakini mwanadamu alipokuwa na uhuru wa kweli, tukiona katika kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza, Mhubiri sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, Mhubiri sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza, lakini kwa leo tutasoma mstari ule wa 9. Maandiko yanasema, mambo hayo yote nimeyaona ni katika moyo wangu, katika kila kazi iliyofanyika chini ya jua. Kuna wakati ambapo mtu mmoja anayo mamlaka juu ya wenzake kwa hasira yake, pia na kuona maovu wamezikwa nao wamefika kaburini, tena waliofanya mema wameondoka katika patakatifu, nao wamesahauliwa mjini. Tunaona katika hali hii ambayo tunaweza tukawa tunaiona mwanadamu amemtawala mwanadamu mwenzake kwa kumuumiza. Na tunaona katika kitabu hiki cha Mhubiri tunaona mambo ambayo yanafanyika katika maisha ya mwanadamu. Yanaelezwa kwamba kuna wakati ambapo mtu mmoja anayo mamlaka juu ya mwenzake, na huyu katika mamlaka yale aliyokuwa nayo anafanya kwa ajili ya kumkandamiza na mwenzake. Sasa hatuongei sana kuhusu habari ya mamlaka na nguvu za kibinadamu, lakini tuangalie nguvu za ulimwengu wa roho pia. Mara nyingi tumekuwa tukikaliwa na mamlaka hizo. Nguvu za giza zimekuwa zikitukalia katika maisha yetu, na hapo Hakuna mtu ambaye anaweza akasimama na kusema ya kwamba sasa ninatakiwa kuwa huru. Tumeona katika namna ambavyo mtu anakandamizwa, tunaona katika namna ambavyo mtu anabaguliwa kutokana labda na umaskini wake, kutokana labda na rangi yake, ama kutokana na kitu chochote. Na hapa maandiko yanatueleza ya kwamba katika nafsi ya maisha ya mwanadamu, katika nafasi ya maisha ya mwanadamu, mwanadamu amekuwa akiishi maisha ya kukandamizwa, maisha ya hofu, maisha ya mashaka. Sio kwa mwanadamu peke yake, bali hata kwa watu, hata katika ulimwengu wa roho. Mwanadamu amekuwa akikandamizwa na nguvu za giza. Mwanadamu amekuwa akikandamizwa na mamlaka ya kuzimu, na mara nyingi tumekuwa tukiishi maisha ya hofu na kumsahau Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo, mwanadamu walipokuwa na uhuru wa kweli kulikuwaje? Ukisoma Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 27, Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 27, maandiko yanatuambia hivi. Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 27, maandiko yanasema hivi. Naomba tutasoma kwa pamoja. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 27, maandiko yanatuambia hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Tunaona kwa mfano wa Mungu. Kumbe Mungu alivyotuweka katika ulimwengu huu, alituweka tukiwa huru, tukiwa hatufungamani na namna yoyote ya dunia hii. Tumekuwa tukiwa hatuna dhambi ya aina yoyote. Mwanadamu akaumbwa. Maandiko yanasema Mungu akamuumba mwanamume, akamuumba na mwanamke. Na katika hilo mwanadamu huyu akaishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa kipindi hicho chote. Wakati tunaangalia Adamu kabla hajaanguka katika dhambi, ghafla mwanadamu akaanza kuingiwa na dhambi katika maisha yake. Ghafla mwanadamu akaanza kula tunda ambalo Mungu alimwambia asile. Tayari ule uhuru mwanadamu akautumia vibaya. Kumbe tunaweza tukaona ya kwamba mbali ya kwamba tunakandamizwa na kuonewa na adui shetani, lakini nafasi ya mlango ambao mwanadamu aliiacha ndio iliyofanya maisha ya mwanadamu kuwa hivi yalivyo. Hayakuwa huru. Mwanzo yalikuwa huru, lakini baada ya pale maisha ya mwanadamu yakawa ni yenye mateso. Mungu akamfukuza Adamu na Eva katika ile bustani ya Edeni na akamtoa katika ile bustani, na ghafla kukawa na kundi la malaika kwa ajili ya kulinda ile bustani ya Edeni. Na hapo mwanadamu akaishi maisha ya kuanza kuwa na wasiwasi, ya kuanza kuwa na mkandamizo ndani ya moyo wake, na kuanza kuwa na maisha magumu katika maisha yake, kwa sababu sehemu ambayo ingeweza kumpatia baraka, ingeweza kumpatia chakula, hayupo tena katika hiyo sehemu. Na tunaona maisha ya mwanadamu yanaanza kuanguka katika uhuru ambao Mungu aliuweka. Tunapomzungumzia kuhusu uhuru, tunapaswa kukumbuka jambo hili muhimu sana, kwamba Mungu pekee aliye na uhuru, Mungu pekee aliye na uhuru kamili na usio na mipaka katika maisha yetu. Tunapaswa tuangalie katika hilo kwamba ni Mungu pekee ndiye hana mipaka katika maisha yake. Yeye alikufa msalabani akatuweka sisi kuwa huru, na katika uhuru huo maandiko yanatuambia katika kitabu kile Injili ya Yohana sura ile ya 8 ya kwamba alikuja akatuweka huru ili tuwe huru kweli kweli. Yohana tumesoma hapa mstari ule wa 8 mstari wa 36, Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 mstari wa 36, naomba niusome tena. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Alikuja ili kutuweka sisi huru kutoka katika utumwa wa dhambi, kutoka katika utumwa wa mateso, kutoka kwenye utumwa wa kubaguliwa, wa kuteseka katika maisha yetu, kwa sababu tayari mwanadamu alishaweka mlango, na mlango aliouweka kwenye maisha yake yakawa ni dhambi ikaingia ndani yake. Uhuru ule ukawa haupo tena, kwa sababu tayari mwanadamu huyu ameshaishi katika maisha ya dhambi. Kwa hiyo sasa tunaona Yesu Kristo yeye alikuja, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Alikuja ili kutuweka sisi huru, lakini alifungua mlango ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa, nami nitawapumzisha. Na kupumzishwa kwa Yesu Kristo Ndipo kunaweka uhuru ndani yetu katika maisha yetu. Anasema nira yake ni nyepesi, ni laini, na mzigo wake ni mwepesi. Tukiubeba mzigo wake wa kumwamini yeye, tunakuwa huru, hatuna mawazo tena. Kwa hiyo Mungu alimruhusu mwana wake Bwana Yesu Kristo, mwana wake Yesu Kristo aje kwetu sisi, azaliwe kwetu sisi na atuweke huru kutoka katika mitazamo isiyofaa, kutoka katika dhambi zisizofaa, kutoka katika stress na mawazo yasiyofaa. Na ghafla mwanadamu anaanza kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza yeye. Uhuru huo tunao, ya kwamba tunao uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na hilo ndilo linalotupatia sisi furaha ya kwamba tumepewa mamlaka ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na hilo ni jambo la muhimu sana kuliangalia katika maisha yetu, jinsi ya kupata uhuru wa kweli. Kuna vitu vingi pengine unaweza ukawa kwenye maisha yako vinapita katika maisha yako na unatamani uwe huru, pengine kwenye ndoa yako, pengine kwenye biashara yako, pengine kwenye mipango yako mbalimbali, kwenye kazi yako, pengine hivyo vyote vimekuweka wewe mbali na uhuru huo. Na saa nyingine unaenda kazini umechoka, unawaza ninakwenda kufanya nini, kwa sababu hata mshahara siuoni. Ile amani haipo. Kutokuwa na amani ndani yako ni kupoteza ule uhuru. Lakini tunaangalia, huenda watu wakafikiria kwamba kadri unavyoweza kuwa huru na unavyozidi kuwa huru ndivyo maisha yanavyoweza kuwa mazuri zaidi. Na hilo ndilo la kuangalia, ya kwamba tunapokuwa huru ndivyo maisha yanavyozidi kuwa huru zaidi. Lakini nataka nikueleze, wana wa Israeli walipotolewa katika nchi ile ya utumwa wa Misri kupelekwa Kanaani, hapa katikati mitazamo yao ikafikiria kwamba sasa tunakwenda kuwa huru kweli kweli, lakini walipitishwa katika majaribu, walipitishwa katika shida, walipitishwa katika misukosuko, na hilo halikuwahi kuwaondoa wao katika mstari wa kimungu. Mungu bado alijua ya kwamba hawa watu nitawalisha na watakula na watakunywa. Kwa uhuru tunaoutafuta tutakuwa huru kweli kweli, lakini haiwezi kutuondoa sisi katika majaribu, haiwezi kutuondoa sisi katika kumtafuta Mungu katika kipindi kigumu na cha majaribu, kwamba lazima tutapitishwa huko kote. Daudi anasema, nijapopita kando la bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, kwamba nitapita na Bwana na nitashinda pamoja na Bwana. Kwa hiyo hilo lazima mitazamo hiyo kwamba tunapata uhuru kwa kumwamini Kristo, ndiyo tunamwamini Kristo, ndiyo, na tunapata uhuru huo, ndiyo, na tunakuwa huru mbali na dhambi, ndiyo, lakini haiondoi majaribu na changamoto katika maisha yetu. Tutapitishwa, lakini mwisho wa siku tutashinda. Tutamkumbuka Ayubu alipitishwa, lakini mwisho wa siku alishinda. Tunakumbuka Hana alipitishwa, lakini mwisho wa siku akashinda na akampata na mtoto. Tunamkumbuka Sara alipitishwa, lakini mwisho wa siku malaika na Mungu akashuka wakasema ya kwamba hakika mwaka na majira kama haya utapokea mtoto. Na hilo ndio ushindi ambao tunautarajia. Tutapitishwa ndio, lakini hatutorudi nyuma. Katika kupata uhuru, na Mungu akusaidie sana. Uhuru huo upo, lakini kwa kumwamini Kristo. Na anasema basi mwana akiwaweka huru, anasema mtakuwa huru kweli kweli. Na ni Mungu peke yake ndio anaweza kuachilia uhuru kwenye biashara yako, ndio anaweza kuachilia uhuru kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye mitazamo yako, kwenye mipango yako ya mwaka huu, kwenye kila kitu cha mwaka huu. Mungu ana uwezo wa kuachilia uhuru. Je, umekandamizwa katika ndoa yako? Je, kwenye biashara yako hauoni mafanikio yoyote? Na hata sasa hivi unakwenda kanisani, unakwenda kazini, unakwenda sehemu mbalimbali, lakini amani hauna. Unakwenda mpaka kanisani, lakini amani hauna. Una mpaka unasali na sala zote unasali, asubuhi, mchana na jioni unasali, tunakuona mpaka kwenye lunch yao, lakini amani hauna. Nataka nikueleze, amani ya kweli inapatikana kwa Kristo. Mwamini Yesu, yeye ana uwezo wa kukufanya kuwa wewe kiumbe kipya. Ya kale anasema yatapita, tazama yatakuwa mapya. Mungu akusaidie sana asubuhi ya leo. Azidi kukugusa afya yako, aguse biashara yako, aguse kila unachokifanya, ili yale Mungu aliyokusudia yakapate kutendeka. Na tuombe. Baba Mwenyezi na Mungu Ambaye Bwana umetupatia kibali hiki muda na wakati huu, ninaleta mtumishi wako huyu ambaye Bwana saa hii tupo katika ibada hii na sala hii fupi. Tunaomba Bwana mtumishi wako huyu ukamwangalie. Tazama Bwana, tumeanza mwaka huu, pengine Mungu mpaka saa hii hana uhuru wa kweli. Ndani ya moyo wake uhuru umeondoka, ndani ya akili yake uhuru hamna, ndani ya ndoa yake na biashara zake uhuru hana, ana amani. Amani imeondoka katika maisha yake. Wale ambao walitarajia wangempatia furaha hawapo tena. Pengine ni mpenzi wake kwenye mahusiano, pengine ni mume, ni mke wake, hayuko tena. Mungu, tunaomba uweza wako na nguvu zako zikaguse afya yake ya rohoni, ukaguse maisha yake, ukaguse kila hatua ambayo Mungu anaipiga mtumishi wako huyu, ile amani, ule uhuru ambao Kristo aliusema ya kwamba mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, ya kwamba sisi ni uzao wako e Bwana, tunaomba ukatuweke huru. Muweke huru mtumishi wako huyu, rudisha amani katika maisha yake, rudisha furaha katika maisha yake, rudisha upendo katika maisha yake, lakini zaidi sana rudisha roho ya kusamehe ndani yake, kwa sababu yamejeruhi moyo wake, na mwisho wa siku Mungu anatamani kukuacha wewe. Gusa maisha yake e Bwana, fufua afya yake ya kiroho na ya kimwili katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunaomba hayo kupitia jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Akubariki Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.